Kama mwenyekiti wa tume ya AU. Je, ni lipi lifuatalo kwa Raila Odinga humu nchini? Atazidi kushirikiana na Rais William Ruto? Mwanahabari wetu Jeff Kirui alifanya mahojiano na kiongozi wa walio wachache kwenye bunge la Seneti Stewart Madzayo.
Naam, asante sana. Baada ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kupata pigo kwenye nafasi hiyo ya tume ya Umoja wa Bara Afrika, yani AUC, wengi wamekuwa wakiuliza mustakabali wa siasa za humu nchini itakuwa vipi, na hivi sasa tuko na kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti ambaye ni seneta ambaye atatupea tu mustakabali wa chama cha ODM, ikizingatiwa kwamba kinara wa chama hicho Raila Odinga awali alikuwa ametwikwa ama alikuwa ametwika majukumu kwa gavana wa kaunti ya Kisumu kuongoza chama hicho, na watu wamekuwa wakiuliza kiongozi kwamba mustakabali wa chama cha ODM, wewe ni mmoja wa maseneta ambao ni unahudumu bungeni kama wale ambao wako na tajriba sana, sijui ODM mustakabali wake ni upi?
Mustakabali wa ODM ni kwamba tunafanya kazi kulinganishana na vile tunavyoendelea. Tunaona baba alikuwa katika kile kinyang'anyiro, na kabla hata haja kwenda katika kile kinyang'anyiro kulikuwa mazungumzo fulani ambayo yalileta kwamba azma ya kwamba ni lazima kuwe na hali ya kwamba kutashirikiana kwa njia ambayo itaweza kusaidia taifa liwe na amani, taifa liweze kuleta uchumi juu, taifa liweze kuendelea mbele bila fujo. Ndio hiyo ilikuwa nia yetu kubwa. Na
Hili linamaanisha kwamba baada ya Raila kurejea humu nchini tunatarajia kwamba kuona watakuwa wanaendelea na ushirikiano na Rais William Ruto, na pia kumekuwa na tetesi kuhusu ni upande upi wa walio wengi, upande upi wa walio wachache katika bunge la Seneti, pia bunge la Taifa, swala ambalo pia lilifika kwenye vikao vya bunge la Seneti. Sijui nyinyi kama wana ODM mnahisi vipi haswa kuhusiana na swala hilo na mumejaribu kutatua vipi?
baada ya kutafakari na kuona hiyo ni sawasawa, ilibidi sasa turudi katika yale makao yetu ya kisawasawa na tuendelee na tuendelee kama upande wa upinzani. Kwa hiyo kama kutakuwa na sintofahamu ya aina yoyote, nataka kuiweka wazi ya kwamba sisi tuko katika upinzani na tunaangalia maslahi ya Wakenya kuona ya kwamba maisha yao yamegeuka na yamekuwa maisha bora.
Na tumeona kuna baadhi ya wenzenu ambao wako kwa upande ule wa Kenya Kwanza wanasema kwamba wanasukuma ripoti ya NADCO iweze kutekelezwa ili kinara wa chama cha ODM Raila Odinga apewe nafasi kama waziri mkuu. Wewe ni mtu ambaye unafahamu masuala ya kisheria, hilo linawezekana bila kura ya maoni kutoka kwa Wakenya?
Mazungumzo yanaendelea baina ya Baba Raila Amolo Odinga na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mara tu watakapokuwa wameketi chini wakaongea wakasikizana, hiyo ripoti sisi tunaweza kuifuatilia kupitia hapa bunge na kutumia sheria ambazo zinahusika na mipangilio ya NADCO. Kwa hiyo kwa hivi sasa bado tunaangalia. Yes.
Na kumekuwa na tetesi kule nje kwamba kumekuwa na mkutano kati ya Rais William Ruto pamoja na viongozi wa mabunge yote mawili, bunge la taifa, bunge la seneti. Sijui kama hilo lilifanyika na mliweza kuwafikia lipi haswa kuhusiana na mustakabali wa jinsi mtakavyoendeleza shughuli za bunge pamoja kama bunge la taifa, bunge la seneti na pia kama wanachama kutoka vyama tofauti.
Mambo ni kuongea na kujadiliana na ili tuone mbele. Na sasa sisi tulifanya hivyo, na nataka kusema kwamba tunashukuru kwa sababu baada ya kuwa na mazungumzo, baada ya upande wa upinzani kuleta sababu zake, baada ya upande walio wengi pia kuleta sababu zake, tuliweza kuafikiana na tukakubaliana kwamba tutachukua kamati 5. Kwa hiyo hiyo itakuwa tukichanganya na zile mbili ni kama upande wa upinzani wamepata kamati 7. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba tutakuwa na macho yetu yatakuwa ndani zaidi kuweza kuona mengi ambao kama hayafai tutasema haya hayafai, na kama yanafaa tutasema tunaenda mwelekeo ama tunachukua mkondo wa kisawasawa. Hatutakuwa na sintofahamu ambazo haziwezi kueleweka.
Naam, asante sana. Kilicho wazi ni kwamba maafikiano kati ya upande wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na upande wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza, maafikiano hayo yanaendelea, mazungumzo yanaendelea, na kuna baadhi ya mazungumzo ambayo yanafungamana na swala la jinsi kamati zitakavyobuniwa, na inabainika kwamba ilivyo sasa ni kwamba kuna nafasi zaidi kwenye kamati hizo ambazo huenda zikatengewa upande wa wale wachache. Tunasubiri pindi bunge litakaporejelea vikao vyake siku ya leo na pia kesho, mabunge yote mawili tutapata maafikiano haya haswa, na pia tutaweza kupata mwelekeo wa jinsi kamati hizo zitakavyobuniwa na ni nani atakuwa mwenyekiti na manaibu na watakuwa wanatoka upande upi, ili upande wa walio wachache ama upande wa walio wengi. Kwako studioni.
Asante sana mwenzangu huyo ambaye ni Jeff Kirui akizidi kuzungumza na kiongozi wa walio wachache Stewart.